Kuna GSM huku, kuna Mo, kuna Azam. Hawa wote wana compete. Lakini tatizo amemkuta bosi wetu si mzungu, bosi wetu sisi, wewe fanya biashara zako, yeye anafanya biashara zake. Lakini hawa wawili hao fitina zinakuwa nyingi sana juu ya bosi wetu. Umeelewa? Sasa bosi wetu naye asuki. Umeelewa? Hapa inapigwa vita Simba, Simba ikishashuka. Na maana yake wanajua Mo naye atafanya nini? Brand yake ya kibiashara itashuka. Wao watafanya nini? Watapanda. Sasa tunamwangusha bosi wetu. Bosi anatumia hela shehe bilioni 1 mtu akitoa sio mchezo. Bilioni 1 unapanga 10,000 10,000 hapa unafika posta na unazigeuza. Yaani unakanyaga juu 10,000 10,000 zile na haziishi. Alafu mtu anatoa 4 zile anakupeni sajilini, alafu mnatata utani. Umeelewa? Kwa hiyo matawi yani ndio atakasababisha strengths. Kuna mambo mengine uongozi hawastahili wafanye, watakuwa tufanye sisi. Sisi tunaomba idhini yao, tunaombeni wachezaji, tuna kisomo. Umeelewa? Mimi siamini kama Onana eti alijui goli. Hakuna mtu anayechagua kuchagua, anajua kuchagua engo kama Onana. Umeona magoli aliyofunga Wydad wale? Nafasi mbili za wazi Onana. Onana eti goli alioni, wewe umeona wapi? Umeelewa? Saido goli alioni. Haya yule Jobe, na Jobe ndo mfungaji bora mpaka sasa hivi Zambia. Kaondoka nusu msimu kule na goli 14, assist 5 si 6. Mpaka leo hakuna aliyemfikia kwa magoli na ligi inaelekea ukingoni. Mfungaji bora bado. Ina maana Fred Michael ataitwa kule, ataenda kuchukua kiatu chake. Lakini leo kaja Tanzania hapa afungi. Goli alioni, anafunga kwa bahati bahati. Wachezaji kuna nini? Mbona viongozi wetu wanashindwa kustuka? Mbona mambo haya kipindi cha kina Bamchawi, Juma Salum, mimi nimeishi na hizi familia za wenye vitu wa Simba wa zamani, Mzee Azali, timu hizi msimu unaanza tu. Wachezaji wote waliosajiliwa wa zamani wote wanawekwa chini, kinapigwa kisomo, inapigwa alubadili. Afu nenda kwa hujumu timu uone kama kuna mchezaji angeweza kuchukua pesa. Ukichukua pesa wamekufa. Ndio Simba ilikuwa hivyo. Tulikuwa tuhujumiwi sisi. Umeelewa? Shehe, dua katazwi mtu. Dua sio shirki. Umeelewa? Ndio maana watu leo wanaenda kwa Mwamposa wanaenda kuombewa. Watu wanaenda kwa Kuhani Musa wanaenda kuombewa. Watu wanaenda kwa Sharifu wanaenda kuombewa. Sasa kwa nini sio wachezaji wetu tusiwaombee? Umeelewa? Lakini yote hawawezi kufanya viongozi, tunawalaumu bure. Tunatakiwa watu wa matawi, viongozi wa matawi tukutane, tujiimarishe, tukae tuzungumze mustakabali wa timu yetu, tusikae makundi makundi, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Wewe hata kama utapoa laki ili usiongee uhalisia, laki haikusaidii kitu. Hebu fikiria hii Tanzania hii, wewe utachukua laki kwa maslahi yako. Lakini jua nyuma yako kuna watu wangapi? Mimi nawaonea huruma wa Tanzania zaidi ya milioni 20 wanaumia. Mimi napigiwa simu humu mpaka yani sasa hivi yani nimeamua nifungue group la WhatsApp ambalo katika ile group hili, umeelewa, ukijiunga humu utatoa 2000 ninunue vifaa kama ni laptop kama nini, unaona vifaa vyote nimenunua hivi. Umeelewa? Yaani niwe nakaa kazi yangu nakaa ofisini tu nachukua maoni ya wana Simba nafanya nini? Mimi ndo kazi yangu kwa represent. Kuna watu wako mapolini huko. Mawazo yao hayawafikii viongozi. Hawa viongozi wanatakiwa wafikie, wasikie mawazo ya nani? Mawazo ya watu wao. Simba sio ya mtu mmoja, sio ya watu wa Dar es Salaam. Simba ya watu wako Musoma, watu wako Biharamulo, watu wako Ngara, watu wako Rufiji vijijini huko. Lakini sasa hivi mtandao kwa sababu umegawanyika, unakuta watu wana masimu, wanapiga, watu wanaziona hizi clip tunazoongea, watu wana smartphone hadi vijijini sasa hivi. Lakini kufikisha mawazo yao wanashindwa, ndio maana unakuta wananitumia huko. Mimi sasa hivi nina karibuni wiki ya pili masikio mpaka anataka kuzibuka.
Simu nyingi.
Simu yani kila dakika 2 imeita hii, imeita hii. Mwingine analalamika bwana Jibi upokei simu mara. Sasa nawaunganisha kwenye nini? Kwenye group. Natengeneza group la GB 64. Ili group kazi yake ni mpira. Usije ukaingia humu ndani ukaniletea habari za mapenzi. Ukitia mapenzi mnakutafuta na polisi. Humu ni mpira tu. Na mawazo positive. Usije ukatokana na viongozi kwenye hili group kwa sababu hili group linakuwa connected kabisa. Umeelewa? Yaani nafanya mpango na connect kabisa na viongozi. Mawazo yenu yote yatafika kwenye utawala wa nini? Wa Simba. Na hatuna lengo baya na viongozi sisi. Hakuna sempenda viongozi. Mimi Try Again mbona namfahamu vizuri. Mimi Try Again anaachia madaraka uwenyekiti. Machozi mimi amenitoka. Kipindi kile yuko mwenyekiti wa Simba. Kapeleka mchakato ulivyokamilika, Try Again kakaa nini? Aka jamani mimi nakaa pembeni ndo akachukua mkwabi. Try Again kaacha mwenyewe. Simba ilikuwa hivi, kaiweka hivi. Sijui sasa hivi amebadilishwa na nini. Labda kuna watu ambao wanampindisha. Ndio maana mimi nawaambia viongozi wangu, hata Mangungu vile vile na vile vile. Mangungu alikuwa mbunge, hakuna mtu, hamna mtu ana mwenye uwezo wa kugombania ubunge. Ushindwa kuongoza taasisi kama ya Simba hii.
Ubunge ni mkubwa zaidi.
Ubunge ni mkubwa, umekaa ndani ya serikali. Ndani ya chama kikubwa cha CCM, taasisi yenye watu inayomiliki watu karibuni milioni 45. Ushindwa kuongoza taasisi watu milioni 20.
Lakini kikubwa wao wenyewe wanatakiwa wakae na mwenzio wajitathmini. Kama kuna mnazungukana zungukana, basi ni afadhali mkasema wewe kuwa wazi, ita press, ongea. Ili ijulikane mbaya nani. Unawezekana kwa watu wanakuchukulia wewe mbaya, kumbe maskini ya Mungu una lolote. Ongea.
Shida iko wapi?
Shida iko wapi? Umeelewa? Try again, ongeeni. Kama shida ni bosi, ongeeni jamani, bosi 1 2 3 tujue. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mkikaa kimya, sisi tunajua nyie.
Lakini
Sijui umeelewa? Ni sawa sawa na mzazi. Hivi mfano wewe si baba una watoto, labda una mtoto wa kike. Mtoto wako amepata ujauzito. Wa kwanza kulaumiwa nani?
mzazi.
Si mzazi? Kwa nini mzazi? Kwani wewe gesi alivyoenda gesi wakati anatongozwa vichochoroni, wewe ulikuwa naye? Ulimwambia bwana nenda. Skanda mwenyewe kwa utashi wake. Lakini mwisho wa siku wewe ndio unaifanya unalaumiwa. Na sisi Simba hivyo hivyo, hakuna wa kumlaumu. Sisi tunawalaumu viongozi. Watu one wabasi, tuone wabasi, tunawalaumu viongozi. Lakini all in all tunawapa pongezi kwa kusubiri ile. Ndio maana nawaambia shughulikieni hii timu. Huku kuna vitu. Umeelewa? Huku kuna nini? Huku kuna vitu. Lakini Zanzibar timu imeenda safe, tumepiga mpira mwingi. Umemwona Fabrice Ngoma yule?
Unaona?
Umemwona Bakari Sali yule? Unapoambia Bakari Sali kakabana na Cristiano Ronaldo, wewe unafikiri ni utani? Umeona header ile? Umeelewa? Umemwona Shabalala, umemwona Israel Mwenda yule? Onana tu jana ndo katutia kasoro. Saido mmemwona, mnaopiga kelele Saido kazeeka, Saido umemwona yule? Wachezaji wanaipenda timu yao. Umeona jana golikipa bora Ayubu, kiungo bora Fabrice Ngoma. Umeelewa bwana? Mabingwa sisi. Timu bora Simba.
Umemsikia Ally Kamwe?
Anasemaje?
Anasema hongereni kwa kuchukua kombe kubwa.
Ya yule, ngoja nikwambie, yule mtoto yule, yule anajifanya anabeza, lakini abezi pale anaongea uhalisia. Kwanza Ally Kamwe Simba. Nikupe sasa hiyo taarifa ujue. Mimi namjua Ally Kamwe vizuri. Ally Kamwe ni Simba. Yaani pale yuko kikazi. Ile ajira ndio inampelekesha, lakini Ally Kamwe ni Simba. Ule aliongea ni uhalisia. Yaani kama wana Yanga mnajua Ally Kamwe hapo katukejeli, hapo hajatukejeli. Ngoja nikupe story ya kombe la Muungano. Kombe la Muungano linaanzishwa. Ni muungano, kwanza muungano ni nini? Muungano sawa ni joint venture. Ni union between two nini? Two country, Tanganyika and what? And Zanzibar, ambao ulifanyika mwaka 1965 64. Umeelewa eh? Baada ya mapinduzi kidogo tu alivyofanya zimesogeka miezi miwili mitatu ndio ukafanyika nini? Muungano. Kwa hiyo ule muungano ndio akaamua sasa wale wanacheza ligi yao na huku tunacheza nini ligi yetu. Alafu and then huku zinatoka timu 4 na kule 4. Tunaungana ndio tunacheza nini? Ligi moja inaitwa ligi ya Muungano. Bingwa wa hapa ndio anaenda kucheza mashindano ya kafu. Kama Ally Kamwe ni mtoto mdogo alikuwa hajui. Ili kombe alibezi. Alichozungumza yeye kaona kabeza, lakini huo ndio uhalisia. Lile ndio kombe kubwa kuliko kombe la bara, kwa sababu kombe la bara ni bara. Zanzibar ni Zanzibar, ukijumlisha ndio unapata kombe la Muungano. Ndio maana kule zikatoka timu ngapi? Mbili, na huku ngapi? Mbili. Lakini hili ni maboresho, ni mrejesho wa nini? Wa lile kombe.
Kumbe yuko sahihi.
Yuko sahihi, na ndio maana nakwambia huyu Simba kasema ukweli kwamba Simba wamechukua kombe kubwa. Kwa hiyo wana Yanga mjue msemaji wenu ni msemaji wetu, huyo ni Simba. Kaongea usahihi tu, kashindwa kujikusifia, anajifanya kama ana kejeli. Lakini Ally Kamwe anairekebisha Simba. Umeelewa eh? Anairekebisha Simba, anaipenda Simba, ndio maana akasema Simba imechukua kombe kubwa, na ni kweli lile ni kubwa kwa sababu lile na kombe la bara huwezi kufanisha. Hili ni bara, lile ni muunganiko wa bara na Zanzibar. Yaani watu wa Zanzibar wana mabingwa wao wa kwanza na wa pili, na huko walikuwa wa kwanza na wa pili. Tulitakiwa tuende Simba na Yanga. Yanga amekimbia kwa sababu anajua mechi za Tongenyama na Simba. Zanzibar Yanga hajawahi kupata matokeo na Simba, kumfunga Simba kule hajawahi. Kwa anajua kabisa angeenda kule kingemkuta cha kumkuta kama alivyokimbia kwenye Mapinduzi. Na hii nayo kakimbia, ndo akampa Azam. Azam jana akashughulikiwa. Lakini alichokiongea yuko sahihi kwamba ili kombe ndio kombe kubwa kwa sababu ni joint venture between bara na nini na Zanzibar. Wala hajakosea, yuko sahihi kwa sababu ndio kombe ambalo lilikuwa linatoa bingwa ambaye anakwenda kwenye nini? Mpaka prison kashacheza klabu bingwa kwa kupitia kombe la nini?
La Muungano.
Umeelewa eh? Coast ameshachukua, African Sports ameshaenda kucheza klabu bingwa kupitia kombe nini? Pamba ameshakwenda klabu bingwa kupitia kombe la nini? Maji Maji ameshakwenda klabu bingwa kupitia kombe la nini?
La Muungano.
Kwa hiyo yeye kama anabeza lakini hamna, yeye kabeza hana anachokijua, lakini tunachokijua sisi watu wazima ndo tunamfundisha ili kombe arekebishe kauli yake, yeye aseme ili kombe dogo. Lakini ili kombe ni kubwa kweli kama alivyozungumza, kwa sababu ndio kombe ambalo la Tanzania nzima, sio kombe la bara peke yake.